Karibuni Chamwino. Nimesimama mchana huu wa leo kuleta neno la Bwana. Neno la Bwana nitakwenda kusoma kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 10. Na asante kwa maelekezo, naamini nitakwenda vizuri. Nina dakika za kutosha, kama dakika 40 za kusema, nyingi sana. Katika hizo nitakuwa nimemaliza ujumbe wangu. Naomba nisome katika jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu. Ujumbe wangu, manung'uniko ni sumu inayoua baraka. Grumble. Grumble ni neno la Kiingereza, lina maana manung'uniko. Grumble ni neno la Kiingereza lina maana manung'uniko. Manung'uniko haya ya mtu ambaye haridhiki. Wanasema kwamba manung'uniko ni ile hali ya mtu kulalamika kwa ndani akijua hakuna anayejua hayo anayonung'unikia. Yaani ni ile hali ya mtu kulalamika kwa ndani.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Yaani ukimwona ni kama ametulia hivi, lakini kwa ndani ananung'unika. Wanasema tena ni ile hali ya mtu kuyanyima sauti maneno yake ya kunung'unika yasisikike kwa nje, lakini kwa ndani yana sauti kubwa.
Yametawala.
Kwa manung'uniko ni ile hali ya mtu kuyanyima sauti yale yanayoendelea kule, anayanyima sauti. Mnaweza mkawa naye hapa, lakini kule ndani kuna sauti kubwa sana inayozuia hata mnayoongea hapo asielewe.
Ndio.
Wewe unajua umeongea na mtu, lakini kuna sauti kule inapiga kelele sana, kwa sababu kuna mambo ananung'unika. Kwa manung'uniko ni ile hali ya mtu kutokuridhika. Na mimi nikamwomba Mungu nikasema nataka nizungumze na ndugu zangu. Manung'uniko. Manung'uniko yanapozidi ndani ya mtu yanazaa hasira. Msikilize vizuri kwa sababu bado naweka sawa hivi unapoandika uende na mimi. Manung'uniko yanapozidi ndani ya mtu yanazaa hasira. Hasira inazaa ghadhabu, na ghadhabu inazaa adhabu, na adhabu inaleta dhuluma, na dhuluma inazaa dhambi. Biblia inasema hivi, wala msinung'unike kama wengine walivyonung'unika wakaharibiwa na nani? Na hapa I want to be very clear. Unaweza ukawa una sababu ya kunung'unika, lakini Biblia imesema wazi, wala msinung'unike. Yaani unaweza ukasema, mchungaji wewe unaongea tu, unajua unaongea sawa, naongea, lakini mimi naongea neno la Mungu inasema hivi, wala msinung'unike. Aliyesema mtakufa ndiye anayesema wala msinung'unike kama wengine waliponung'unika wakaharibiwa na mharabu.
Amen. Amina. Amen.
Na anaongea na watu wake. Hii ni nchi ya Mungu, yani yeye anaongea na taifa lake, alikuwa anaongea na watu wake. Watu wake ni ninyi tulioamini, ambao tumeokoka. Biblia inasema wala msinung'unike.
Amen.
Nisikilize, inawezekana una manung'uniko, inawezekana umejihalalishia kwako manung'uniko ni sehemu ya maisha. Niko hapa kukwambia manung'uniko ni sumu, manung'uniko yanaharibu baraka, manung'uniko yanaondoa vitu, manung'uniko yanaleta mauti.
Amen. Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana unapenda kunung'unika, mimi sikuzuii, lakini ujue unaponung'unika unajiletea laana, unajiharibia.
Kabisa.
Manung'uniko yanaondoa vitu.
Ndiyo.
vizuri. Manung'uniko yanaweza yakakuondoa uzuri wa nyumba yako, ukawa unanung'unika na isionekane nzuri. Wako watu wananung'unika, Mungu akishawabariki, lakini hawaoni, wanaona vya wengine, wanakuwa kunung'unika, kila kitu kunung'unika. Ananung'unika asubuhi, ananung'unika jioni, akiamka na manung'uniko. Niko hapa nasema stop grumble. Acha manung'uniko. Acha manung'uniko.
Amen. Amina.
Wako watu unafanya kazi nzuri lakini una manung'uniko. Manung'uniko yanaharibu vitu.
Kabisa.
Hii Nzuguni yetu ni nzuri. Sisi tukifanya kwa nia nzuri, tukafanya katika moyo wa Bwana, ni mahali pazuri kuliko pahali pengine unapofikiri.
Amen.
Nataka nikwambie ni mahali pazuri kuliko unavyofikiri.
Amen. Amen.
Mimi naifahamu Nzuguni kutoka hiyo miaka ninayokuambia. Bwana amekuleta sio unung'unike.
Kabisa.
Bwana amekuleta ufanye jambo jipya lenye baraka litakalofurahisha kila mtu anayesikia, masikio ya washe ya kwamba Nzuguni wako watu wa Mungu waliokubali kufanya kazi ya Mungu, walio tayari kubadilisha, wako tayari kuifanya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu manung'uniko yanapozidi yanaleta hasira.
Kabisa.
Inawezekana unanung'unika juu ya mtoto wako na umeona ni sawa. Niko hapa kukwambia sio sawa. Sio kwa sababu mimi nimesema, neno la Mungu linasema,
Amen.
wala msinung'unike kama wengine. Hao wengine waliponung'unika ikatokea nini? Wakaharibiwa. Naomba tu tunakwenda pamoja. Unajua tatizo moja la Wakristo wetu pia hawataki kufuatia neno kwenye Biblia. Na ndio maana ni rahisi kuingizwa mkenge.
Kabisa.
Lakini unapofuatilia faida yake, unapofuatilia wewe, lile neno lenyewe linakuponya. Kwa sababu hii ni dawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni dawa. Nataka kuambia kwa nini ni dawa? Maana tulikuja hapa wote tunaumwa. Dawa hii imetuponya.
Amina.
Lakini nina ujumbe kwenye hilo neno kama dawa. Ukipona usipige wenzako. Na wala usianze kuangalia mwingine mgonjwa sana. Ulikuja mgonjwa. Mwambie jirani yako ulikuja mgonjwa.
Ulikuja mgonjwa wewe, hapo unajidai.
Usituletee kiburi hapa. Ujanja. Naelewa, nataka nikwambie kabisa. Kwa sababu kila mtu alikuja hapa amechoka kwa namna yake. Dawa, neno la Mungu limefanya nini?
Nimemponya. Amina.
Ukishapona kwenye wodi usipige wagonjwa wenzako.
Kabisa.
Tulizana. Kwa sababu wako watu walishapona. Sasa kazi yao ni kupiga wagonjwa wanaokuja wapi.
Ni kweli.
Yaani mgonjwa amekuja mpya, anasema wewe unajibu utapona. Mbona wewe ulipona? Wewe nyamaza, kazi ya Mungu hapa ni kuponya.
Amen.
Kuna ujumbe unafika, sio?
Pointi hiyo.
Acha wenzako nao wapone kama ulivyopona wewe.
Kama Amen.
Amen.
Oh, mimi hii wodi nimezoea. Umezoea, si una bado unaumwa.
Bado unaumwa kama umezoea.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Manung'uniko yanaleta mauti.
Amen.
Amen.
Manung'uniko. Unafanya kila kitu kwa manung'uniko. Una manung'uniko juu ya mwenzako, una manung'uniko juu ya mshirika mwenzako. Hayo manung'uniko yanakuharibu wewe kwanza.
Amen.
Amen.
Amina.
Manung'uniko yanaleta hasira. Watu wenye manung'uniko hawawezi kupata amani.
Kabisa.
Hawawezi.
Mm.
Kwa sababu hawaoni vile Mungu anafanya. Mtu ananung'unika, kila kitu ni cha kunung'unika. Biblia inasema wala msinung'unike kama wengine walionung'unika wakaharibiwa na nini? Na mali yao.
Haisemi walikuwa na sababu za kunung'unika, lakini Biblia, Mungu anachukia manung'uniko, kwa sababu manung'uniko ni silaha ya adui anayoitumia kuharibu mtu, aharibu vitu vyake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manung'uniko yanaharibu anayenung'unika kwanza mwenyewe anaharibika, anaharibika ndani na anaharibika nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manung'uniko yanaondoa vitu. Wako watu ni mahodari wa kunung'unika, ananung'unika. Hebu angalia katika kitabu kile cha Hesabu, angalia pamoja nami Hesabu sura ile ya 14. Angalia pamoja nami Hesabu sura ile ya 14, na tutasoma mstari wa 26, alafu tutasoma tena Hesabu hiyo hiyo mstari wa 14 pia. Tuanze na Hesabu 14 mstari wa 26. Anasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na Haruni akamwambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Umeelewa jambo hili? Unaelewa jambo hili? Yaani Mungu anasema amesikia manung'uniko. Kama kuna kitu mimi kilinishtua kwamba aha, kumbe Mungu kama kuna kitu kinamfanya asikie haraka mtu anaponung'unika nung'unika.
Ndio.
Ujumbe unaenda haraka Bwana. Anasema nimesikia manung'uniko yao, tena wanayoninung'unikia. Maana huwezi kunung'unika bila mtu, kuna mtu unamnung'unikia.
Ndio.
Huyo mtu unayemnung'unikia, Mungu huyasikia hayo manung'uniko unayonung'unika, kwa sababu yeye huyo hajakuumba, yeye huyo hana namna ya kukubadilisha. Mwenye uwezo wa kubadilisha ni Mungu ambaye tunapaswa tumwamini na tumuombe kwa upendo na kwa heshima.
Amen.
Yeye anafanya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa ndani ya moyo wako umejiona ya kwamba ni kweli umeonewa, ni kweli. Mimi naweza kusema ni kweli umeonewa, ni kweli umetendewa, ni kweli. Lakini ni vizuri kujua kwamba kunung'unika kwako kuna haribu vitu, kunaleta.